Mchakato mzima hapa ni Feel Free Church na maandalizi mazuri yanaendelea, na nikukumbushe ya kwamba siku ya kesho tarehe 6 mwezi wa 6 2021. Oh my God, it's very great. Au sio? Feel Free Church inatimiza mwaka mmoja tangu kuanzishwa. Kwa hiyo hapa sasa hivi tunafanya coverage na kama unavyoona kuna maandalizi. Yani unakosaje kwa mfano? Ehe. Lakini pia kutakuwa kuna listi nzuri kabisa ya waimbaji. Unataka nikupe hiyo taarifa? Okay, sawa. Mchongo uko hivi. Tutakuwa na waimbaji mbalimbali wakubwa, lakini pia tutakuwa na watumishi wengi wakubwa. Tutakuwa tuna wachungaji, tutakuwa tuna manabii, yani tutakuwa na mashemasi, tutakuwa tuna kwaya. Lakini pia nikupe mtonyo mzuri sana. Siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 6 watakuwepo kina Boaz Danke, lakini pia Joel Lwaga. Lakini kilicho surprise kabisa ni Barnaba. Hivyo shikona. Okay. Sawa, nitaona jinsi atakavyo perform. Kwa hiyo utakuwa na waimbaji mbalimbali, kwaya ya Feel Free Church itakuwepo, kuna Ebeneza kwaya, lakini pia kutakuwa na Wasafi Sunday Worship ambao pia itaweza kuruka live hapa hapa Feel Free Church. Kutakuwa na Pastor Nick Shaboka, nimefurahi sana, lakini pia kuna Pastor hivi yule mbunge, alafu akija itabidi nimuombe mkwanja kidogo. Au vipi Gwajima? Yes, pia tutakuwa naye hapa. Lakini kuna Prophet Richard, kuna watumishi wengi sana. Mtumishi wa Mungu Upendo Mkone atakuwepo. Kwa hiyo vitu vitakaa vizuri. Jina langu ni Queen Lois, mwana Principal and Inspiration. Lakini pia asante sana kutoka kwake G George, lakini pia Dula na watu wote wa media ndo wanahusika kunifanya mimi hapa naonekana kwenye kamera yako. So mambo yote, kila kitu kitaendelea, lakini itaweza kupiga story 1 2 3 na watu ambao wamefika hapa. Kama nilivyokujuza, siku ya tarehe 6 kesho, kanisa la Feel Free Church natimiza mwaka mmoja. Itakuwa fresh na babu kubwa mzuka sana. Hakikisha unakuja wewe, jirani na rafiki yako.
Kwa majina mimi naitwa Joel Noah Kone.
Nani?
Joel Noah Kone.
Okay. Hilo la mwisho limenishtua kidogo, ni ndugu yake na Nkone au?
Ni ukoo wa Kone.
Wow, okay, niko na ndugu yake na Upendo Mkone, ukoo wa Nkone. Okay. Unajisikiaje katika maandalizi kuelekea mwaka mmoja wa anniversary wa Feel Free Church? Karibu.
Najisikia vizuri sana. Tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha wakati huu wa kanisa letu kufikisha mwaka mmoja. Kwa hiyo ni jambo la heri sana la kumshukuru Mungu, na maandalizi yako salama kama jinsi wanavyoona, maandalizi yanaenda vizuri sana, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo natumaini kesho mambo yatakuwa mazuri sana.
Okay, kwa ufupi unamzungumzaje Pastor Masanja mkandamizaji tangu umefika hapa kwenye huduma? Watu wamemsema sana, lakini wewe unamuonaje tangu umefika hapa?
Kiufupi naweza kumzungumzia mtumishi Masanja kwamba yani watu wanavyomfikiria na jinsi tunavyomjua sisi ni tofauti sana, kwa sababu ni mtu ambaye Mungu amempa maono ya kufanya mambo kama haya. Kwa hiyo ni jambo ambalo watu wengine wanaweza kumfikiria vibaya, lakini hawajui ndani yake Mungu amempa nini. Kwa hiyo ni mtumishi ambaye ametufunza mambo mengi sana. Sisi tumebadilisha maisha yetu, sisi tumeyabadilisha kupitia yeye. Isingekuwa yeye, nadhani hata sisi tusingemjua Mungu hadi wakati huu tuliopo. Kwa hiyo Mungu ambariki sana, maana amewafungua watu wengi ambao hawakuwepo kabisa katika njia ya kumfuata Mungu. Ila tunamshukuru kwa sababu amewaokoa watu wengi kumjua Mungu.
Emi, asante.
Sawa.
Okay, hapa nilikuwa na kutoka kwenye ukoo wa Nkone, sasa hapa navuta mwingine tena. Dada karibu. Hey, mwenzangu, naona una kacheni nini, umependeza. Shalom.
Shalom.
Unaitwa nani?
Naitwa Praise Eli.
Nani?
Praise Eli.
Majina hayo. Okay, unazungumzaje kwa habari kesho anniversary ya Feel Free Church wanatimiza mwaka mmoja, kama unaizungumziaje?
In my side mimi nafurahi sana, pia nimefurahi kwa sababu Mungu amekuwa pamoja nasi tokea kanisa linaanza, tulikutana na vita. Pia Mungu hakutuacha, mkono wake ni mkubwa mpaka sasa hivi. Hiyo kesho tuna enjoy na tuna celebrate pamoja na Bwana.
Wow, asante sana.
Haya.
Nakutakia maandalizi mema.
Haya, asante.
Okay, dada amesema kwamba kulikuwa kuna vita sana, lakini bado naendelea kupiga story na kakaangu hapa. Hello brother, karibu. Hello, shalom.
Shalom.
Unaitwa nani?
Naitwa Robert.
Wow, unajisikiaje kuwepo hapa kwenye maandalizi? Unaonaje maandalizi jinsi yalivyo, lakini una shauku gani kwa siku ya kesho?
Najisikia vizuri kuwepo kwenye maandalizi hapa, na kwa siku ya kesho tuombe uzima tu tuione, maana kuna mambo mazuri mengi sana tunatarajia.
Unatamani kumwona msanii gani wa gospel, mwimbaji wa gospel?
Yaani wa gospel ambaye natamani sana kumuona ni Joel Lwaga, Boaz Duncan, Boni Mwaitege, Upendo Nkone na wengine wote ambao watakuwepo kwa siku ya kesho.
Kama nakuona una damshe, alafu tunapiga kitu white, au sio?
Uhakika sana ni ipo uhakika.
Umeandaa? Asante. Okay, naomba nikukumbushe dress code ya siku ya kesho, tunapiga kitu white. Japo kwa unai tuko kwenye maandalizi, kwa hiyo hapa nimevaa nguo ya pink, usinishangae na mgauni wangu. Okay, so asante sana, nitaendelea kukuletea info zote na habari zote. Thank you so much, endelea kukaa hapo hapo.